Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Katikati mwa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90, wakati ambapo uchumi wa soko huria ulianza kushika hatamu na hatimaye sekta binafsi kuanza kumiliki uchumi kwa kiwango kikubwa, huo ndio ulikuwa mwanzo wa baadhi ya wajasiriamali wachache kupata maendeleo makubwa ya kiuchumi na hatimaye leo hii kuwa matajiri wakubwa na kuwa chachu ya ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Kuna sababu kadha wa kadha zilizopelekea wao kuwapo hapo walipo leo, lakini kubwa zaidi ni ule uwezo wao wa kuzitambua fursa na kuzitendea haki. Inaelezwa kuwa pamoja na Tanzania kuwa moja kati ya mataifa machache duniani yenye fursa nyingi za kiuchumi zinazotokana na uwepo wa rasilimali za kutosha, lakini bado wajasiriamali wengi wanashindwa kubaini fursa hizo na kuzitumia, pamoja na wito wa kuzichangamkia fursa hizo kutolewa kila kukicha. Mchumi na mtaalamu wa masuala ya kijasiriamali Profesa Honest Ngowi anachukua nafasi hii kujadili suala hili kwa mapana yake ili kukuwezesha wewe mjasiriamali kuwa na uwezo wa kuzibaini, kuzitofautisha, kuzitumia na zaidi sana kuzitendea haki fursa hizo.
Karibuni katika Ngowi TV. Ni TV ambayo kama kawaida tunajadili mambo mbalimbali yahusiana na uchumi, biashara na maendeleo. Tumejikita kujadili masuala ya ujasiriamali na leo tunazungumzia swala la fursa. Dhana hii ya fursa katika ujasiriamali tunajaribu kuijadili kusudi wajasiriamali waweze kuelewa vizuri maana yake nini, fursa ziko wapi, ziko za aina gani na mambo gani ya msingi kuzingatia katika dhana hii. Na tunafanya hivyo kwa sababu yako maneno mengi, ziko kauli nyingi, kauli mbiu, mwitikio kwamba wajasiriamali watambue fursa, wachangamke fursa, waone fursa katika mambo mbalimbali. Kati ya jambo ambalo limezungumzwa sana likiunganishwa na fursa, kwa mfano wakati gesi tuseme imetambuliwa, imegunduliwa sehemu kama Mtwara, tunaambiwa kuna fursa nyingi. Swala la kuja kuhamia Dodoma, tunaambiwa kuna fursa nyingi. Kwa hiyo mambo mbalimbali, tukiona baadhi ya sera zikitoka tunaambiwa ni fursa, uchumi wa viwanda tunaambiwa ni fursa, bajeti za serikali zikitoka ni fursa. Sasa ni vizuri kuweka mambo haya katika muktadha sahihi. Tuelewe kwamba kama tukiamua kurudi katika tafiti za uchumi katika Tanzania, ili swala la fursa kwa wajasiriamali ni swala ambalo kwa kweli ni mtambuka, lakini pia swala ambalo limekuwa likikua kwa muda. Hali ya fursa ambazo tunaziona sasa hivi katika uchumi na katika biashara na kwa wajasiriamali halikuwepo siku zote kama lilivyo sasa hivi. Inabidi kufuata historia ya nchi hii ilivyokuwa katikati ya miaka hapo tuseme mwaka 1967 mpaka katikati ya miaka 80 ni wakati ambapo fursa nyingi za kiujasiriamali ambazo tunaziona leo hazikuwepo. Ni kama vile zilikuwa zimekandamizwa, ni kama vile zilikuwa zimefungwa. Kwa sababu ya nini? Ya sera ambazo tulikuwa nayo. Tulikuwa na sera ya ujamaa ambapo kwa kweli swala la ujasiriamali, sekta binafsi, kujituma, biashara na hivi halikuwepo sana. Ni wakati ambapo serikali ndiyo ilikuwa inamiliki uchumi. Lakini fursa nyingi zimeanza kuja kujifunua na zimefunuka zaidi katikati ya miaka 80. Kwa sababu gani? Tafiti zitatuambia na maandishi mbalimbali ikiwepo ya kwangu na wengine yatakwambia katikati ya miaka 80 hapa kumekuwepo mabadiliko na mageuzi makubwa kwa njia ambayo uchumi unatawaliwa na unaendeshwa. Na hii imetokea sio tu katika Tanzania, lakini ilianzia duniani humo. Na tutaki kwenda sana kwenye nadharia, Lakini tujue katikati ya miaka 80 soko huru, uchumi ambao unaendeshwa na sekta binafsi, uchumi ambao unaendeshwa kwa nguvu za soko ulipewa nafasi zaidi. Sekta binafsi ya ndani na ya nje, kubwa na ndogo, iliyo rasmi na isiyo rasmi, imekubalika zaidi, ikapewa nafasi zaidi. Sera na mikakati ikawekwa kusudi sekta hii iweze kuwa mojawapo ya injini za ukuaji wa uchumi. Sasa ndio pale ambapo tunachosema sera za kiuchumi na kijasiriamali na kibiashara zikawa zimefunguka sana. Kwa hiyo ni vizuri sasa tuanze kuelewa kwamba mjasiriamali unavyoambiwa fursa, lazima kwa kweli tukiambiwa tuchangamkia fursa, kabla tujafanya vile ni lazima tukae chini tujiulize hizi fursa tunazozungumziwa ni za vipi? Kuna fursa tunasema ni za moja kwa moja, kuna ambazo sio za moja kwa moja. Kuna fursa tunasema ni za muda mfupi, za muda wa kati, za muda mrefu. Kuna fursa kubwa na kuna fursa ndogo. Kwa hiyo vyovyote vile mjasiriamali kabla hajachangamkia, kama neno linavyotumika fursa, ni lazima aweze kufanya uchambuzi, atambue hii fursa ninayotangaziwa, je, ni ya muda mfupi, ni ya muda mrefu au ni ya muda wa kati? Je, ni fursa kubwa, ni fursa ndogo au ni ya fursa kati? Kwa hiyo yote haya yatamsaidia kwamba yeye ajipange vipi katika tunasema mwisho wa siku kuitendea haki hiyo fursa. Lazima tuelewe kwamba ni jambo moja kutangaziwa kuna fursa kuhamia Dodoma, kuna fursa uchumi wa gesi, kuna fursa uchumi wa viwanda, kuna fursa katika bajeti zetu, lakini ni jambo lingine kuweza kuzitendea haki hizo fursa. Kimsingi tunavyozungumzia fursa, sio kila mmoja anaweza kaziona. Kama tukieleza mjasiriamali ni nani, mjasiriamali ni yule mwenye uwezo wa kuona fursa. Pale ambapo wengine wanaona vitisho, wanakimbia, wanaona hamna kitu, mjasiriamali huona fursa. Pale ambapo kwa mfano kuna ukame, watu ukimbia wakasema mimi kule siwezi kuenda, hamna maji, mjasiriamali huona pale ni fursa ya kwenda pengine na kufanya biashara ya maji. Pale ambapo wengine wanasema mimi siwezi kwenda kule, siwezi kukaa kule, hamna huduma ya hoteli, hamna huduma ya usafiri, mjasiriamali pale anaona ni fursa, ni nafasi ya kwenda kufanya biashara ya hoteli, biashara ya chakula, biashara ya maji. Kwa hiyo kimsingi fursa kiujasiriamali inabidi zibainishwe kutokana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo lazima mtu aone kwamba kwa jamii iliyoko hapa, kwa wingi wake, kwa umri wake, kwa elimu, kwa vipato vilivyopo kwa watu husika, fursa zinazojitokeza ni hizi hapa. Lakini pia lazima tuelewe kwamba kuna fursa nyingi sana zipo katika sera zetu, zipo katika mikakati yetu ya nchi, zipo katika bajeti zetu na kadhalika. Mimi hufundisha wanafunzi kadhaa wakiwemo wanafunzi ambao ni wajasiriamali, na mara nyingi pale tunazungumza huwa nauliza bajeti ya nchi inaposoma, unavyoambiwa bajeti ya serikali sasa shilingi trilioni 29.5. Je, katika mle wewe unaona fursa gani? Wewe kama ni mkandarasi ambapo unajenga barabara, unaona sekta inahusiana na barabara ina fedha kiasi fulani, wewe unaona fursa gani ya kupata kafungu katika hiyo? Wewe kama unashughulika na masuala ya maji, kama ni mjasiriamali katika sekta ya maji, unaona nini mle? Kwa hiyo tuseme fursa kusema kweli zinaweza zikaonekana sehemu mbalimbali katika bajeti ya nchi, lakini hata katika hizi bajeti za halmashauri. Katika halmashauri naambia wanafunzi wangu ni vizuri waende ambao ni wajasiriamali waone katika halmashauri katika mwaka fulani wa fedha kimepangwa kufanyika nini ambacho kimsingi kwa aina ya uchumi tulinayo kwa kiasi kikubwa vinatekelezwa na sekta binafsi, vinatekelezwa na wajasiriamali. Kwa hiyo lazima waweze kuona mle. Ni jambo moja kuambiwa kwamba kuna fursa kibao, lakini ni jambo lingine kuzitendea hizi fursa haki. Mwisho wa siku kitakachokufanya wewe mjasiriamali ubadilike, ufaidike, kwa kweli ni kutendea haki zile fursa zilizopo. Zikiwepo fursa tunasema tusipozichangamkia, tusipozifanyia kazi, tunasema ni lost opportunity, kwa maana kwamba ni nafasi ambayo imekuja ikapotea. Kwa hiyo kati ya kuna mambo mbalimbali kwenye dhana hii nzima ya fursa kwa wajasiriamali ambayo wajasiriamali wanapaswa kufanya. La msingi kabisa ndio hiyo kuzibainisha hizo fursa, lakini mwisho wa siku kuzitendea haki. Kugundua kwamba kuna fursa ya kuvuna maji ya mvua wakati wa mvua, Na kuto kufanya vile haisaidii. Kugundua kwamba pale penye shida ya usafiri kuna fursa ya kuleta huduma ya usafiri haisaidii. Na baadhi ya wanafunzi wangu nawagombeza kusema kweli, nawaambia kuna mahali watu wanakaa wanahitaji, wanamaliza darasa saa 4 usiku, hawana usafiri, hamna bajaji ya kuwapeleka tuseme kutoka Upanga kwenda Kariakoo kusudi wakapate mabasi au teksi. Naambia hiyo ni fursa. Mtu angeamua kuanzisha usafiri pale kwa muda huo, ni fursa ambayo inasubiri. Watu wapo mahali hamna migahawa, lakini watu wanahitaji kula. Hiyo ni fursa ambayo inapotea. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa kweli tunachosema lazima mtu atendee haki fursa, na mjasiriamali hapaswi kupitwa na fursa. Yaani fursa inabidi ije imkute mjasiriamali yuko tayari kuitendea haki. Itakuwa ni bahati mbaya sana kama fursa zitakuwa zikija na kupita. Mjasiriamali hapaswi kupitwa na fursa, bali anabidi awe tayari kwa fursa zitakazojitokeza kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile kusudi hilo litokee kuna masharti. Yaani mjasiriamali yule lazima akae kimkakati, lazima awe na malengo, lazima awe na mpango, lazima awe na maono. Na ndio sababu pale tunasema mjasiriamali ni nani? Mjasiriamali ni yule mwenye uwezo wa kuona fursa pale wengine ambapo hawaoni chochote. Pale wengine wanapoona tishio, yeye anaona ni fursa. Pale ambapo wengine hawaoni kama kuna chochote cha kufanya, mjasiriamali wa kweli huona fursa. Na katika jambo hilo hilo moja, kuna fursa nyingi zinazoweza zikajitokeza kutegemea na hali halisi. Ipo misimu ambayo ni misimu ya vijana kumaliza vyuo, kumaliza ngazi mbalimbali za elimu. Sasa fursa zinaonekana za aina mbalimbali kutegemeana na mwelekeo wa mjasiriamali husika. Kuna atakayeona ni fursa ya kuuza mataji siku ile ya graduation. Kuna mwingine ataona ni fursa ya kupiga picha, kuna mwingine ataona ni fursa ya kukodisha kumbi zake, kuna mwingine ataona ni fursa ya kufanya matangazo ya biashara na kadhalika. Kwa hiyo tunachosema mjasiriamali kwa kweli lazima aweze kuona hizo fursa na kuzitendea haki. Na katika kufanya vile upaswi kuwa na woga. Kati ya sifa kuu za mjasiriamali ni udhubutu, kutokuwa na woga, kujaribu bila kuogopa. Maana yake tunasema mjasiriamali tunasema ni risk taker. Risk taker kwa maana ya kwamba ni lazima ajaribu wakati ambapo huna hakika matokeo yake ni nini. Ukisubiri kila kitu kikae sawa, ukisubiri uwe na hakika kwa 100%, hamna kitakachotokea. Kwenye biashara na uchumi tunasema the higher the risk the higher the return, kwa maana ya kwamba pale panapokuwa hamna uhakika mkubwa, pengine matokeo ndio yanakuwa makubwa zaidi. Pale ambapo kila kitu kiko sawa, huwa natania wanafunzi wangu naambia, ukachukua mamilioni yako mabilioni yako ukaweka kwenye ile tunasema fixed deposit ni sawa, lakini ile ni nzuri mno, yaani kwamba una hakika mwisho wa siku utapata asilimia hizo ambazo uliambiwa na benki. Lakini ukiamua kuzizungusha, unachukua risk, ukanunue mazao mahali fulani, uuze mahali pengine, ukaziwekeze katika mradi ambao huna hakika kama utazaa, ndio tunasema ni riski. Umeona fursa ukatendea haki, lakini hiyo haki imekuwa umethubutu, lakini ukafanya kwa kuchukua hiyo riski. Kwa hiyo swala la udhubutu katika kutendea haki fursa ni muhimu sana. Wajasiriamali wengi ni waoga na wanaogopa, wengine wanaogopa kwamba nitashindwa, anaogopa sitafaulu, lakini takwimu zinatuambia swala la kushindwa sio hoja. Mjasiriamali kuanguka hiyo sio hoja. Swala kwa mjasiriamali ni kuinuka kila mara atakapoanguka. Tunaambiwa na methali zipo za Kichina, zipo za Kiafrika, zipo katika jamii zetu kwamba ukubwa wetu kama wajasiriamali haupo katika kutokuanguka. Ukubwa wetu upo katika kuinuka kila mara tutakapoanguka. Swala la msingi kama wajasiriamali, tunapotendea hizi fursa haki, lazima tukitegemea kwamba kila siku itakuwa ni kufaulu 100%, basi tutakatishwa tamaa. Lazima tujaribu kuchukua kitu tunaita calculated risk. Tunajua tutaanguka, lakini tuweke mazingira ambayo tukianguka tusianguke moja kwa moja. Katika swala hili la fursa, lazima pia tuelewe kwamba tunasema hizi fursa ni dynamic, zinabadilika kusema kweli. Fursa chache sana zinakuja na kuwepo moja kwa moja. Kuna msemo ambao tunasema kwamba nafasi za pili ni chache, nafasi za tatu hazijawahi kusikika. Tunasema life is dynamic, mambo yanabadilika kila wakati. Kwa hiyo hizi fursa kwa kweli zinabadilika badilika. Kile ambacho kilikuwa kinaonekana ni fursa leo kinawezekana kiwa sio fursa wala sio chochote tena kesho. Kwa hiyo ni vizuri wajasiriamali vile vile wakakaa katika huo utayari wa kubadilika badilika kufuatana na fursa zinavyokuja.
Kija kiangazi waone fursa za kiangazi ni zipi, fursa za masika ni zipi, fursa za vuli ni zipi. Kwa hiyo tunasema mjasiriamali asiwe, tunasema kichwa chake, akili yake usifanye kawa fixed, tunasema it should not be cast in stone, yani usiweke kama vile jiwe. Lazima uweze kunyumbulika kufuatana na hali halisi, ubadilike na wakati. Uking'ang'ania, nitatumia sana mfano wa kandarasi kwa sababu ndio nimefundisha sana. Huwa nawaambia uking'ang'ania kwamba mimi nachora nyumba na nachora nyumba kwa ule mtindo wa zile ramani tulikuwa tunakiita Mozambique style zilizochorwa kwa miaka 1980, ukizing'ang'ania sasa hivi hamna mtu atakayekuja kama unachora ramani, hamna atakayenunua hizo ramani zake. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa kwamba dunia inabadilika, inaenda haraka sana na lazima tuende haraka hiyo hiyo, la sivyo tutaachwa. Fursa zitakuja zitatupita, sisi bado tukibakia tunashangaa.
Ninaamini utakuwa umejifunza mengi na kupata maarifa ya kutosha kutoka katika somo hili. Endelea kufuatilia masomo na mfululizo wa makala hizi za Profesa Ngowi ili uzidi kuchota maarifa yatakayokuwezesha kuimarika katika ujasiriamali na mwisho wa siku nawe ule mema ya nchi.